Na maandiko tuliyopewa yanaanza kwa kueleza. Ni Yesu anajieleza kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Maandiko yanaanza kwa kusema, basi Yesu akawaambia tena, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Mistari hiyo michache ambayo tumeisoma ina mambo makubwa manne, na kwa jioni hii siwezi kumaliza hayo mambo manne kuyaeleza. Pengine moja naweza nikamaliza, lakini angalau kwa mtasari, ili kwa wakati wako ukaingie ndani kupakua na kusoma na kujifunza zaidi juu ya hayo ambayo yako ndani ya hiyo paragraph ambayo tumeisoma, mstari wa 12, 13 na 14. Jambo la kwanza ni lile ambalo Yesu anasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Ambacho nitaka tujue hapo, nitaka tujifunze hasa kwa namna gani na kwa vipi Yesu ni nuru ya ulimwengu. Kwa namna gani na kwa vipi Yesu anapojiita yeye ni nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru ya ulimwengu kwa namna gani na kwa vipi? Na anaposema yeye ni nuru ya ulimwengu anamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo la kwanza. Na jambo la pili ambalo nilikuwa napenda na kuvuviwa ndani yangu kwamba tulitazame ni lile ambalo Yesu anasema yeye anayemfuata Yesu hata kwenda gizani kamwe. Yeye anayemfuata Yesu hataenda gizani kamwe. Kwa maneno hayo ya Yesu ya kusema yeye anayemfuata Yesu hataenda gizani kamwe, Yesu alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anazungumza giza kama giza, ama anaposema yeye amfuataye hataenda gizani kamwe, alimaanisha nini na anamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo Yesu amesema kwenye hayo maandiko tuliyosoma hapo, anasema bali huyu anayemfuata Yesu, bali nuru, atakuwa na nuru ya uzima ndani yake huyo mtu, bali atakuwa na nuru ya uzima ndani yake huyo mtu. Na hapo nilikuwa natafuta kujua zaidi, hasa anaposema atakuwa na nuru ya uzima. Nataka tujue zaidi nuru ni nini na huo uzima ni nini. Anaposema yeye amfuataye hataenda gizani kamwe, alimaanisha nini? Giza lipi? Na giza ni nini? Na anaposema atakuwa na nuru ya uzima, ina maana ya kwamba kuna nuru ambayo haina uzima, alafu iko nuru yenye uzima. Yeye anasema yeye amfuataye atakuwa na nuru ya uzima. Na jambo la nne ni lile ambalo Yesu anasema ushuhuda wangu, ingawa najishuhudia mwenyewe, ni kweli, kwa sababu najua nilikotoka, najua ninakoenda, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala hamjui ninakoenda. Yesu alimaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kwa mambo hayo manne kuyaeleza, ingenichukua siku 8 kuyaeleza. Lakini angalau kwa jioni ya leo tuangalie Yesu anaposema yeye ni nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru ya ulimwengu, alimaanisha nini? Alimaanisha nini? Na ili tujue alimaanisha nini aliposema yeye nuru ya ulimwengu, ni muhimu tutafute kujua nuru maana yake nini. Yeye ni nuru ya ulimwengu, alimaanisha nini? Ili tujue alichomaanisha, ni muhimu tujue hiyo nuru ni nini. Watu wa Mungu, haleluya. Haleluya. Sasa ili tujue hiyo nuru ni nini na alimaanisha nini, au nini maana ya Yesu kusema yeye ni nuru ya ulimwengu. Ili tuijue nuru, lazima turudi tutafute mahali ambako neno nuru limetamkwa kwa mara ya kwanza. Ndipo tutajua Yesu alimaanisha nini. Tujue nini kilichosukuma neno nuru likatamkwa. Nini kilichofanya mtamka akatamka nuru. Tutajua ya kwamba nuru, Yesu ni nuru ya ulimwengu, maana yake nini. Kitabu cha Mwanzo ndicho kinaanza kueleza juu ya neno nuru. Mlango wa kwanza, mstari wa kwanza hadi wa 3 na wa 4. Umepata? Umepata? Okay, wengine Biblia hawana. Sawa, wengine wanatunza kichwani. Tunza kichwani, ukifika nyumbani kaliwaindi. Haleluya. Mwanzo 1:1 hadi 4, maandiko nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Daka hiyo. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza neno nuru inatamkwa kwenye mlango wa kwanza. Na huo mlango wa kwanza, mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu na wa nne, ndiko nasema Mungu akasema iwe nuru. Kitu gani kimemsukuma atamke kwamba iwe nuru? Ambacho kimemsukuma atamke kwamba iwe nuru, maandiko nasema ni kwa sababu Mungu alipotaka kuumba nchi, anasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nchi ilikuwa haina kitu chochote. Nchi ilikuwa na ukiwa. Maandiko ndipo yanaposema, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, na giza lilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa maneno hayo machache inamaanisha ya kwamba palipo na giza pana ukiwa, palipo na giza pana utupu, palipo na giza hakuna kitu, palipo na giza changamko halipo. Maandiko nasema giza lilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji, Na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, haina kitu. Kwa hiyo giza linawakilisha ukiwa, giza linawakilisha utupu. Maandiko nasema ndipo sa Mungu akasema kuwe nuru, ikawa nuru. Ukiendelea pale chini anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza, siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine ukisoma nuru kama nuru ni Mungu mwenyewe. Nuru kama nuru ni Mungu mwenyewe. Wasomaji wa Biblia wanafahamu ya kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Alafu siku ya nne Mungu akaumba mianga mikubwa, jua, mwezi na nyota. Akasema itie nuru iangaze dunia. Kwa hiyo ndani ya siku ya kwanza jua halikuweko, nuru ilikuweko. Ndani ya siku ya pili jua halikuweko, nuru ilikuweko. Ndani ya siku ya tatu jua halikuweko, nuru ilikuweko. Kwa hiyo nuru sio jua wala nyota, bali nuru ni Yesu mwenyewe. Nuru ni Mungu mwenyewe. Kwa nini anasema yeye ni nuru ya ulimwengu? Kwa sababu Mungu anaitwa Alfa kwa lugha ya Kiyunani. Maana yake Kiswahili anaitwa mwanzo. Ili ujue kwamba yeye ni Alfa, lazima urudi kwenye mwanzo. Kwenye mwanzo ni kipi kiliumbwa? Alfa. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Unapotamka Alfa unasema nini? Unapotamka Alfa lazima urudi kwenye uumbaji wa Mungu siku ya kwanza. Alfa ni mwanzo. Mwanzo kiliumbwa kitu gani? Mwanzo kiliumbwa nuru. Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Jua haliko, mwezi hauko, nyota haziko, nuru ilikuweko. Ilikuwa asubuhi, ilikuwa jioni. Kwa namna gani hatujui. Jua haliko, wala mwezi hauko, wala nyota haziko. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili. Kwa lugha gani? Kwa namna gani? Hatujui, lakini nuru ilikuweko. Ndiposa siku ya nne, na angalia Biblia yenu, siku ya nne Mungu akaumba jua, mwezi na nyota. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo nuru ilipoumbwa sasa siku ya kwanza, Bwana asema akaona ya kuwa ni njema. Na tangu nuru ilipoumbwa ndiposa vitu vingine vikaumbwa, ndiposa vitu vingine vikatokea. Lakini kipi kimetokea mwanzo? Kimetokea mwanzo nuru, kwa sababu nuru ni Mungu mwenyewe, na yeye Mungu mwenyewe ni Alfa. Tujuaje kwamba ni Alfa? Tuangalie mwanzo kiliumbwa kitu gani? Iliumbwa nuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtoto wa kwanza anakuwa ni Alfa. Kwa nini ni Alfa? Kwa sababu ni wa kwanza. Mtoto wa kwanza anakuwa ni lango. Kwa nini ni lango? Kwa sababu ni wa kwanza, na pia kwa sababu ni mbarikiwa. Maandiko ndivyo yanavyosema. Mtoto wa kwanza kifungua mimba kwa mamaye na aitwe mbarikiwa kwa Bwana. Mtoto yeyote yule, awe ni wa mpagani asiyo wa Mkristo au wa nani, akiwa kifungua mimba kwa mamaye, maandiko nasema na aitwe mbarikiwa kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ni lango, na lango la vitu vyote ni nuru ambayo iliumbwa kwanza.
Ndiposa vitu vingine vikatokea. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, hasa ukianzia mlango wa kwanza na kuendelea, lakini ni safari ndefu, hasa ukianzia mstari wa 6 na kuendelea. Yohana mlango wa kwanza, hatuanzie mstari wa kwanza pia, maana anaelezea yale yale ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Umepata? Umeshapata? Mwanzo 1:1 na kuendelea. Anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake, zingatia hiyo, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Mstari wa 6 anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako na nuru halisi. Nataka udake hiyo kwamba kulikuwako na nuru halisi. Maana yake iko nuru ambayo sio halisi. Bali hapa nasema kulikuwako na nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumtambua. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maandiko nasema ndio wale waliaminio jina lake, ambao wamezaliwa si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kanisa, haleluya. Nataka tu hapo uangalie au udake cha kwamba kuna nuru halisi. Kama kuna nuru halisi, manake iko nuru isiyo halisi. Nuru isiyo halisi ni ipi? Haleluya. Sasa nisiende huko, nisije nikapotelea huko alafu nikashindwa kurudi, na wakati ni kidogo. Kwa maneno hayo machache, Yesu anaposema yeye ni nuru ya ulimwengu, anachomaanisha anasema yeye ni mwanzo wa kila kitu. Yeye ndiye maendeleo ya ulimwengu. Pasipo yeye hakuna maendeleo. Lakini maandiko yanasema iko nuru halisi, manake kuna maendeleo halisi. Na kama kuna maendeleo halisi, manake pia kuna maendeleo ambayo siyo halisi. Nuru ni maendeleo, maana ndipo ulimwengu ukaanza kuendelea. Na pasipo nuru, maandiko nasema hakikufanyika chochote kilichofanyika. Lakini hata hivyo yeye ndiye nuru halisi, lakini iko nuru isiyo halisi. Manake ni kwamba kuna maendeleo yasiyo halisi na kuna maendeleo yaliyo halisi. Unajuaje kwamba haya ni maendeleo halisi na haya sio maendeleo halisi? Anasema ya kwamba huyo mtu amfuataye yeye nuru hata kwenda gizani. Ni kwamba huyo mtu ambaye ana nuru, akiwa na nuru hataweza kuwa na ukiwa au kuwa mtupu, maana ndani ya nuru lazima kitokee kitu.
Ndio kazi ya nuru. Na anasema asipoenda gizani, nuru ya uzima itakuwa ndani yake. Kwa lugha nyingine nasema maendeleo halisi lazima yawe connected na uzima. Kama maendeleo ya mtu hayajaunganishwa na uzima ambaye ni Yesu, hayo maendeleo sio halisi, kujitabisha tu. Yaani unaweza kuwa unahangaika, mnahangaika, mnahangaika, mnapambana, pambana. Lakini kama nuru haina uzima, manake hayo maendeleo sio halisi, ni tabu, ni matabisho tu, ni mahangaisho tu. Kwa nini? Kwa sababu nuru lazima iwe connected na uzima, lazima iunganike na uzima. Kwa anasema yeye aniaminie mimi hata kwenda gizani. Kwa lugha nyingine, hautajihangaisha kwenye maendeleo ambayo ndani yake uzima haupo. Kama uzima haupo, manake maendeleo yako yatakuwa hayamtukuzi Mungu. Manake maendeleo ya mji au kijiji au sharika kama hayana muunganiko na uzima, watakuwa wanaendelea sawa, lakini utukufu wa Bwana kuwa haupo. Utakuwa hayamtukuzi muumba wake. Unaona watu wameendelea, lakini utukufu wa Bwana haupo. Unaona miji ikiendelea, lakini hofu ya Mungu haipo. Unaona watu wakiendelea, lakini hofu ya Mungu haipo. Kwa nini? Kwa sababu wana maendeleo ambayo nuru haiko. Nuru halisi haiko. Maandiko nasema kazi ya hao wanaomwamini Yesu wanakuwa na nuru ya uzima ndani mwao. Ni kweli ya kwamba umesoma, lakini kama elimu yako haijawa connected na uzima na nuru iliyo halisi, elimu yako ni bure. Elimu yako ni bure. Na ni kweli. Na ni kweli. Mtu mmoja kaka yangu alinishuhudia, ni kaka, alikuwa kaka yangu kwenye ukoo. Akasema, aliongea lugha ngumu sana, akasema yani Mungu na sisi wenye dhambi huwa anatusaidia. Yaani anafahamu kwamba yeye ni mwenye dhambi, anajijua. Akasema huwa anatupaga akili, sijui inatokea wapi sijui. Sasa akanipa kisa. Yaani yeye mwenyewe akajipima kwamba pale alitumia akili, lakini ile akili yani ni akili ambayo ni ya kishetani tu, ila ni akili. Anasema aliongea na msichana mmoja akamkubali. Alafu mfukoni hana hela ya kumpa huyo msichana, lakini pia mfukoni hana hela ya kumpa mtu wa nyumba ya lodge, nyumba ya guest. Kwa anasema walipoenda kwenye nyumba ya guest, mfukoni hana hela, yuko kambini kwa kambi ya jeshi Mafinga. Ameingia Mafinga mjini, amekunywa pale, kapata msichana, kamsomesha Kiswahili, akaingia laini. Sasa ampeleke wapi? Kwenye lodge. Lodge wenyewe hana hela mfukoni. Kwa anasema akaingia kwenye lodge, akaandikisha, akaingia chumbani. Alipoingia chumbani, wakakaa kwa chumbani, akakaa kwa chumbani. Sasa namna gani nitatoka nimwache huyu binti, lakini pia yule mwenye lodge namwachaje? Akatoka kwenye reception, akauliza akasema hivi, pana grocery karibu hapa? Akasema iko pale. Sema unaweza kaenda. Akasema hapa hapa hamna mtu. Sasa basi hebu ni subiri kwanza. Akaenda ndani, sema anakuja, nichukue kinywaji. Kutoka pale kaenda kwenye grocery, hakurudi. Hakulipa hela ya loji, alafu hakumlipa hela yule msichana. Alafu anasema sasa nikashangaa, anasema yani ni kwa namna gani ile akili ilinijia kwamba nikifanya hivi, nikifanya na hivi na hivi natoka. Kwa akasema nikatoka, nikaenda Mafinga kambini, nikarudi.
Kamwacha solemba mtoto wa watu, loji hajalipa hela, akaona na akili. Na ni kweli alikuwa na kipaji, alikuwa na akili, ni msomi kabisa. Alikuwa amefaulu na amefahamu amehitimu shule ya vipaji, ameenda JKT, ni mtu ana akili kichwani, lakini ana akili haina connected na uzima. Na kama una akili ambazo hazina muunganiko na nuru, akili zako ni bure, kwa kuwa hazitampa Mungu utukufu wake. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Una ujanja mwingi wa kibiashara, sawa, natumia akili nyingi sana, lakini kama ujanja wa kibiashara hauna muunganiko na nuru ya uzima, ni bure, sio maendeleo. Yesu anasema wale wamfuatao hawatakwenda gizani kamwe. Kwa nini? Kwa sababu wana nuru. Yaani unatafuta giza likusaidie kwa ajili ya nini? Ukiona unatafuta giza likusaidie, manake nuru hauna. Kwa unatafuta msaada wa giza likusaidie kwa sababu nuru hauna. Lakini kama una nuru, hauwezi ukaenda gizani, sababu nuru ni maendeleo. Hauwezi utafute msaada wa giza wakati tayari na nuru unayo. Nini? Nuru ndiyo chanzo cha mibaraka yote. Ukiona umekwama, tafuta kujua, je, niko nuruni au nimetoka nje ya nuru? Ukiona havieleweki, wewe jisachi mwenyewe kama niko nuruni au siko nuruni. Ukiona kwaya haieleweki, haiendi, haisogei, jipime kwenye mizani ya nuru, kama tuko nuruni au hatuko nuruni. Tajua. Anasema lazima nuru iwe na uzima. Penye uzima pana amani. Penye uzima pana furaha ya Bwana. Penye uzima pana upendo. Penye uzima pana haki ya Mungu. Vitu vinne. Uzima manake ni furaha ya Bwana, amani ya Bwana, haki ya Mungu na upendo. Hiyo vinne ni uzima, yani Mungu. Kwa mahali ulipo, kama unaona uzima hauko ndani yako, hauoni uzima, hauoni furaha, hauoni amani, hauoni upendo, hauoni haki ya Mungu, jipime katika mizani ya nuru. Lakini kiukweli wale wamfuatao yeye hawatakwenda gizani kamwe. Tusimame. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu, alipo Yesu, Yesu, oh, yanawezekana. Alipo Yesu, oh, zeka yote, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yote, yote yanawezekana. Alipo Yesu, alipo Bwana, oh, yanawezekana. Alipo Bwana, oh, alipo Bwana, Bwana, yanawezekana. Alipo Bwana, zeka yote, Yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana yote yanawezekana alipo. Oh. Tutaenda kuomba kwa Mungu wetu. Inawezekana katika hali moja ama nyingine ulienda gizani. Inawezekana katika maisha, katika ugumu wa maisha ukaenda gizani. Na Yesu anasema wamfuatao yeye hawataenda gizani. Lakini maisha ya kibana, tunajikuta tunatafuta giza litusaidie. Nini? Maisha yamebana, yamebana, yamebana. Lakini maandiko yanasema nuru iling'aa gizani, wala giza halikuliweza. Haijalishi unapita katika mazingira gani, nuru kama iko upande wako, anasema hilo giza ambalo linakusonga, iwe masomo, iwe biashara, iwe ndoa, iwe kazi, iwe ni watoto, iwe ni mume, anasema hilo giza halitaliweza. Nini? Nuru iling'aa gizani, wala giza halikuliweza. Kama kuna mambo ambayo unaona ni kama vile yanakushinda, tumwambie nuru aingilie kati. Yale mambo ambayo unaona kama kabisa kama yanakuelemea, tumwambie nuru aingilie kati. Maana amesema nuru iling'aa gizani, wala giza halikuliweza. Tukiimba korasi hii, alipo Roho, jiachie kwa Bwana, alafu tumwambie Mungu juu ya hayo yote. Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho, Roho hii yanawezekana, alipo Roho, alipo Roho, Roho hii yanawezekana, alipo Roho yote, yote yanawezekana, alipo Roho, wezekana yote, yote yanawezekana, alipo Roho. Mungu wetu mtakatifu, Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, jina lipitalo kila majina, Baba, jina ambalo Bwana umetupa kuokolewa kwalo, Baba, jina ambalo Bwana Yesu umetupa tulindwe kwalo, tunasogea mbele zako Baba jioni ya leo katika madhabahu yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya kibali na neema ambayo Bwana umetupa tena Bwana kuzingia nyua zako e Bwana jioni ya leo kukufanyia ibada Baba, ibada ya nuru yako e Bwana. Asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya baraka zako, asante kwa ajili ya uzima wa katika miili na katika roho ambao Yesu umeweka ndani yetu. Asante Baba uliyesema na roho zetu e Bwana, katikati ya kazi nyingi bado Mungu umesema nazo Bwana ukatuvuta tusogee tena katika nyumba yako e Bwana, mahali ambako Yesu umeweka chakula chako katika madhabahu yako e Bwana. Asante Baba kwa chakula ambacho umetuandalia Bwana jioni ya leo. Neno lako Mungu ndilo chakula cha uzima. Asante Bwana e Mungu wetu kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu umelituma kwetu jioni ya leo. Asante e Bwana kwa namna Bwana ambavyo umesema nasi Bwana kwa lugha kabisa ya kwetu ya kawaida kabisa e Bwana. Tumesikia na kusikia e Mungu ya kwamba wewe Yesu ndiwe nuru ya ulimwengu. Kwa namna gani na kwa vipi wewe ndiwe nuru e Bwana uliye Alfa, ambaye Bwana wewe ndiye mwanzo wa kila kitu. Wewe ndiwe mwanzo wa kila kitu. Pasipo wewe Bwana hakuna chochote ambacho kilifanyika e Yesu. Tunakuomba Mungu turehemu, tusamehe kwa ajili ya jambo lolote ambalo tumefanya e Bwana pasipo wewe Mungu uliye Alfa na uliye nuru yetu. Ni kweli Mungu, yako mengi ambayo tumefanya e Bwana kwa jinsi ya kidunia, kwa jinsi ya tamaa za ulimwengu tumefanya e Bwana kwa kuiga tu. Turehemu, tusamehe e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Turehemu, tusamehe kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya marango yetu, kwa ajili ya jumuiya zetu, kwa ajili ya kanisa letu. Turehemu, tusamehe kwa ajili ya jambo lolote Bwana ambalo ukituangalia e Bwana halikupendezi machoni pako. Turehemu, tusamehe e Bwana kwa mambo yote ambayo tumetenda Bwana kwa hila. Turehemu, tusamehe kwa ajili ya mambo yote ambayo tumetenda kwa jeuri na kwa kujikinai. Turehemu, tusamehe e Bwana kwa wingi wa rehema zako e Bwana, maana kama ungetupima katika mizani yako e Bwana ya haki, nani ambaye anastahili kuifikia jioni ya leo? Ni kwa rehema zako Mungu hatukuangamia e Bwana. Naomba Yesu iachilie damu yako kwa kila mtu ambaye e Bwana aliacha nuru yako akaenda gizani kwa sababu ya mapambano ya maisha. Tuko wengi e Bwana ambao tulikuacha uliye nuru e Bwana tukaenda gizani. Naomba e Yesu uliye nuru ya uzima e Bwana uliyeng'aa gizani wala giza halikuliweza. Tazame e Bwana mtu wako aliyekujia jioni ya leo, ikiwako giza katika maisha yake lolote e Bwana, katika kazi zake, katika ndoa yake, katika masomo yake e Bwana Mungu, giza Baba, achilia nuru yako ili giza likome tena katika jina la Yesu, juu ya familia yake, juu ya uzao wake, juu ya kazi yake, juu ya uzao wake, juu ya ndoa yake, juu ya biashara yake. E Bwana, kama iko giza lolote Baba, tunaomba iachilie nuru yako e Bwana, ili Baba giza likome, Baba ukainuliwe ukatukuzwe, Baba uwezaye e Bwana, kwa namna gani, kwa jinsi gani hatujui, lakini kwa wewe ni Yesu ndiwe nuru, tuamini e Bwana, wewe ndiye nuru ambaye uling'aa gizani, wala giza halikuweza, mauti haikuweza, kuzimu haikuweza. E Bwana Mungu uliye hai, tunaomba ni kitu gani e Bwana? Mauti kama haikuweza, kama kuzimu haikuweza, je iwe ni biashara, je iwe ni ndoa, je iwe ni wasawa viuno vyetu, je iwe ni wasawa matumbo yetu, je iwe ni ndugu zetu, je iwe ni kazi e Bwana, hakuna. Wewe Bwana uliye juu ya yote, katika yote, achilia nuru yako e Bwana Mungu uliye hai, ikainue wateule wako e Bwana, hata waliovunjika moyo wafunulie tena nuru yako e Mungu, ili mioyo yetu e Bwana kachangamke, ikauone Bwana utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila mwenye pumzi aseme amen, aseme amen, aseme amen. Pigie Yesu makofi kanisa, haleluya. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana.